Naam, bila shaka nataka nikupeleke katika kaunti ya Kakamega ambako kumekuwa na mzozo kutokana na masuala ya uongozi wa bunge la kaunti, ambako kumekuwa na mabadiliko ambayo umefanywa katika bunge la kaunti, swala ambalo limeligawanya bunge hilo, huku kukitokea kauli mbalimbali kutoka kwa viongozi. Mwenzangu Alan Ochanda yuko pale kufuatilia uongozi huo wa ODM unasema nini katika kaunti hiyo ya Kakamega. Ochanda, habari ya saa hizi?
Naam, Suleiman Yeri, kwema kabisa, isipokuwa tu lile swala mazogo ama karibia zogo lililokuwa karibu kushuhudiwa katika bunge la kaunti ya Kakamega kufuatia barua kutoka kwa katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna Jumajana kwamba pawe na mabadiliko ya uongozi wa muungano wa Azimio, hususan chama cha ODM, kwa sababu hicho ndicho chama kilicho na wabunge au wanachama wa bunge la kaunti ya Kakamega wa idadi ya juu, na hivyo kuweza kufanya mabadiliko kutoka kwa Philip Maina na nafasi yake kuweza kuchukuliwa na Geoffrey Ondiro, swala ambalo ama hatua ambayo imeweza kuwaghadhabisha baadhi ya wawakilishi wadi walio katika chama cha ODM na pia gavana wa kaunti hii Fernandes Barasa ambaye pia ndio mwenyekiti wa chama cha ODM katika kaunti hii. Baadhi ya wawakilishi wadi wanasema kwamba wanahisi kwamba ni gavana wa zamani Wycliffe Oparanya ambaye yuko nyuma ya masaibu ya yule ambaye amekuwa mshikilizi wa nafasi hii ya kiongozi wa wengi katika bunge hilo la kaunti ya Kakamega. Wenyewe wakisema kwamba huenda anafanya hivyo akiwa na njama fiche. Wanasema kwamba pengine ni hatua kwa hatua, akitoka pale watakuwa pengine wakimlenga sasa spika na kuweza pengine kuendeleza masaibu ya wakuu katika kaunti hii. Ila pengine unajua hayo ni madai yao, ila tuzungumze naye ambaye mmoja wa wakazi hapa ambaye pia ni mchanganuzi wa siasa hapa, Destirio Okuma, utueleze pengine kwa kina tu. Jana tuliweza kushuhudia lile zogo ndani ya bunge la kaunti ya Kakamega, ukaona baadhi ya wawakilishi wadi kutoka chama cha ODM wakihisi kwamba pengine masaibu haya hayajatoka kwenye chama, ila kuna baadhi ya viongozi hapa wenyewe wakiweza kumtaja gavana wa zamani Wycliffe Oparanya. Nyinyi kama wakazi hapa na mchanganuzi wa siasa, mkereketo wa siasa hapa, pengine zogo lile pengine ni dogo tunavyoweza kulishuhudia ama ni kubwa zaidi?
Naam, Bwana Ochanda, hili zogo ni kubwa mno ukiangalia, manake tayari unaona kuna mirengo miwili. Kuna mrengo ambao unaunga mageuzi na mrengo ambao haungi mageuzi. Kwa hivyo ni ishara kubwa ya kwamba zogo hili ni kubwa mno na ni zogo ambalo linashinikizwa labda na force ambazo haziko kwenye kaunti ndani. Kumbuka kuna taratibu wa kuweza kumuondoa kiongozi wa wengi, na hapa gatuzi la Kakamega ni uongozi wa muungano, ni Azimio, sio ODM hasa. ODM na MCA karibu 30 na wale wengine wa Azimio wako pale ndani wako 56. Kwa hivyo ni uongozi wa muungano, na kwangu mimi nikiangalia kuna utaratibu wa assembly kufanya kazi, standing orders ambazo ziko, na ukiangalia standing order number 15 iko very clear kwamba wale walio wengi watakuja pamoja na wapendekeze kumuondoa yule ambaye ni kiongozi wa wengi. Lakini tunachoona ni kwamba kuna kundi ambalo kidogo ni kama la wachache linaongea na lile ambalo liko na Maina ni kama la wengi liko kando, ishara kubwa ya kwamba mzozo huu unashinikizwa. Na ukiangalia matamshi ya baadhi ya wale MCAs ambao wamekuja kujitokeza kutaka mageuzi ya Bwana Maina na kumweka pale Bwana Ondiro, ukiangalia yale matamshi Bwana Ochanda, kwa hakika hayahusishi sababu za kutaka kumuondoa Bwana Maina. Wanasema kwamba wanaangalia welfare yao, wanaangalia kwamba kuna zile hela za mikutano ambazo hawapati, wanaangalia kwamba kuna yale maendeleo ya nyanjani ambayo hawahusishwi. Hayo si masuala ambayo yanamhusisha kiongozi wa wengi. Kiongozi wa wengi ni yule ambaye anashirikisha kazi kati ya executive na ile assembly. Ndiposa yule kiongozi wa wengi yafaa afanye kazi kwa ushirikiano wa karibu na gavana ili kufanikisha ile biashara ya serikali ya gatuzi. Kwa hivyo ukiangalia vizuri, wao kumuondoa Bwana Maina anasema kwamba ako karibu na gavana wa gatuzi. Swali kubwa hapa ni kwamba kiongozi wa wengi kazi yake kubwa ni kuhamasisha biashara, ni linkage ya biashara ya gatuzi executive na ile assembly. Kwa hivyo ni ishara kwamba yafaa afanye kazi kwa ukaribu na gavana. Kwa hivyo yeye kuwa karibu na gavana haiwezi kuwa kigezo cha kumuondoa. You see? So kwangu mimi ni kama kuna mambo ambayo kidogo ni mambo fiche ambayo yanaibuka ya kutaka kulemaza shughuli ya kazi ya gavana wa Kakamega. Manake ukiangalia wale MCA ambao walitoa taarifa kinzani na wale wengine kidogo ni kama walikuwa 40, na muungano wa Azimio hapa una MCAs 56. So kama ni 40 maanisha ni 16 ndio hawako pamoja nao. Kwa hivyo wengi wako wapi? Ushaona? Kwangu mimi mvutano huu labda unachangiwa na masuala ibuka ya kisiasa Ambayo kidogo labda gavana hajawajibikia. Ushaona? Na masuala hayo unajua, kwa mfano uongozi una watu wengi ambao wanahusika. Alright? Ukiangalia kuna gavana Oparanya ambaye alikuwa deputy party leader wa chama cha ODM na alikuwa gavana hapa. Ukiangalia wengi ambao wanatoa zile taarifa za kumuondoa Ondiro wanataja jina la gavana aliyekuwepo Oparanya. Alright? Ishara kwamba labda ana jambo pale. Wengine wanamtaja mama county. Alright? So ukiangalia msukumo huu ni wa kisiasa nje na swala la majority leader. Manake zile sababu ambazo anazitoa si za kumuondoa. Kazi ya welfare ni kazi ya County Assembly Service Board. Wana assembly board pale ambao ishughulikia na ina wawakilishi wao Bwana Shilosio na Bwana Akosi. Kwa hivyo kwangu mimi hili ni swala nzima tu la kulemaza shughuli ya gavana Kakamega na inasukumwa na watu ndani ya ODM ambao hawataki afanye kazi kwa gatuzi.
Nikikuuliza pengine Bwana Destirio, pengine iwapo mageuzi haya yatakuwa yakiweza pengine kukubalika na spika aweze kutangaza rasmi kwamba yule kiongozi wa wengi ameweza kuondolewa rasmi na mwingine kuweza kuchukuliwa, na pengine mageuzi haya yaweze kuwa yakiweza kutambuliwa, na ikizingatiwa kuwa gavana wa zamani wa Oparanya anatazamia ama anapania kuweza kumrithi Raila Odinga kama kinara wa chama cha ODM, pengine itakuwa namna gani? Picha nzima utuchoree picha kwa kifupi sana, iwapo mageuzi haya yatakuwa, mabadiliko haya yatakuwa yakiweza kuweza kutambuliwa.
Ndugu Ochanda, heshima nzuri. Kama kweli chama cha ODM na Azimio hapa Kakamega ingetaka kufanya mageuzi, lazima wahusishe washikadau, na gavana ni mmoja wapo wa washikadau. Manake huyu kiongozi anayekuja ni yule ambaye atafanya naye kazi. Kwangu mimi, kama haya mageuzi yataweza kuidhinishwa na yapitishwe na spika, maanake ni spika yafaa communicate, hata sio swala la kura, ni spika communicate. Kama yataweza kupitishwa, mimi kama mchanganuzi, basi ni ishara kwamba kutakuwa na utata utendakazi wa gavana Barasa hapa Kakamega. Manake tayari yule ambaye amempendekeza pale ni kama si mwandani wake, alright? Na akuwe kiongozi wa wengi, inamaanisha biashara ya gatuzi ya gavana Barasa italemazwa kwenye assembly. Na baada ya hapo, kikubwa ni kwamba target hata sio Maina kwangu mimi, target kwenye huu mzogo wote ni gavana Barasa. Maanake kiachieve kumuondoa Maina kesho, wana target kumuondoa speaker, alafu watamuondoa gavana. Hiyo ndio orodha ambayo amepanga. Alright? So swala nzima la mtarget gavana Fernandes Barasa. Kusema kweli Ochanda, angalia even pale kwa bunge kuu. Rais labda lazima afurahie kiongozi wa wengi kwenye bunge. Ndiposa Kimani Ichung'wah ni kiongozi wa wengi. Hawezi mchukua kiongozi wa wengi mtu ambaye hasikizani na kiongozi wa serikali. Itakuwa ngumu sana. Kwa hivyo kiufupi tu, hili swala nzima litaleta tofauti hapa Kakamega County, na hasa pia bwana gavana Oparanya afaa achunge, kwa sababu anataka kuwa kiongozi na akivunja chama hapa Kakamega itakuwa ni ngumu sana. Naam.
Asante sana. Naam. Yere, ukisikiza tu mchanganuzi wa siasa hapa Destirio Okumu ambaye pia ni mkazi wa Kakamega hapa mwenyewe akiweza kuweka bayana hisia zake, kwa sababu najua zogo lenyewe kwa macho tu ya kawaida linaonekana zogo dogo, ila inaonekana kana kwamba wale wawakilishi wadi wanahisi kwamba iwapo yule ambaye ni kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti hiyo atakuwa akiweza kuondolewa, basi itakuwa tu ni mwanzo wa kuweza pengine kuwaondoa wengine, ambayo kulingana pia na mchanganuzi hapa ni kwamba pengine wanamlenga spika baadaye na pia pengine kuweza kuelekeza makali yao makucha zao kwenye uongozi wa kaunti hii. Ila pengine tutakuwa tukiweza kusubiri kuona iwapo spika atakuwa akiweza kuidhinisha mabadiliko hayo au la. Yeri.
Alan Ochanda, dakika 32 hivi zimekatika baada ya saa 5 asubuhi. Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia.